Majina yangu naitwa Revocatus Gavana Karokola. Ninawakilisha halmashauri ya wilaya Bukoba vijijini. Niko kitengo cha kupima afya ya udongo. Kitengo chetu tunawashauri wakulima kupima afya ya udongo kabla ya kulima mazao yao. Kuna faida nyingi za kupima afya ya udongo kabla ya kuendelea na shughuli za kilimo. Kwa sababu mimea au mazao yaweze kustawi vizuri, yanahitaji virutubisho mbalimbali, lakini pia kuna vitu muhimu sana ambavyo vinakuwemo kwenye udongo ambavyo vinawezesha mmea ili kuweza kustawi vizuri. Kwa hiyo tunapopima udongo tunaweza kuvibaini na viwango maalum ambavyo vinatakiwa kuwemo kwenye udongo. Kwa hivyo baada ya mkulima kuhitaji kupimiwa udongo wake, tunachukua sampuli kutoka kwenye ardhi yake au udongo wake au ardhi yake. Pia tunakuja tunaipima. Baada ya kuipima tunapata matokeo. Tunacho kifaa ambacho kinatumika kupima udongo ambacho ndo hiki hapa, kinaitwa soil scanner. Kwa hiyo baada ya kuchukua sampuli tunapima, tunapata matokeo. Lakini baada ya kupata matokeo tunamtafsiria yale matokeo mkulima yaliyopatikana na upimaji wetu. Ripoti inakuwa na mambo vipengele kama vitano. Kwanza inaeleza hali halisi ya rutuba ya udongo, lakini pia inaeleza viwango vilivyopatikana kwenye upimaji wetu, lakini pia inatueleza ni nini mkulima aweze kufanya ili kuweza kufanikisha kwenye mazao yake. Lakini pia inatueleza ni mbolea gani zinazofaa kwenye kilimo au kwenye ardhi yake anayoilima. Lakini pia inatupatia ni majibu yake kwamba ni mazao gani yanayofaa kwenye eneo lake. Mara nyingi wakulima wamekuwa na utamaduni, inapofika msimu wa wakulima anaenda anachukua aidha mbegu anaenda kupanda, lakini pia akisikia kwamba kuna mbolea za kupandia anaenda anachukua mbolea anaweka kwenye shamba lake. Kumbe hajajua ni mbolea gani inayotakiwa kuwemo kwenye shamba lake. Kwa hivyo anavyoiweka, kama ile mbolea ilikuwa haifai kwenye eneo lake, basi haifanyi vizuri kama alivyokuwa ametarajia. Mwisho ana mazao yake hawezi kufanya vizuri, lakini anapata hasara kwa sababu alichokuwa amekilenga akikufanikiwa. Ndio.
Sasa tunaona kwenye meza yako hapa kuna udongo ambao umeweka kwenye mifuko tofauti. Hii maana yake ni nini? Kwa nini isingekuwa labda mfuko mmoja umeweka hivi?
Hapa hizi ni sampuli za udongo wa aina mbalimbali. Kwa hivyo tunaangalia kwenye udongo kuna aina mbalimbali za udongo. Kwa mfano kuna udongo wa tifutifu, kuna udongo wa kichanga, kuna udongo wa mfinyanzi, kuna udongo ambao unakuwa umechanganyikana na mchanga, tifutifu iliyochanganyikana. Kwa hivyo tunavopima kwa kutumia ile mashine yetu ina uwezo wa kubaini ile aina ya udongo uliopo kwenye eneo lako, lakini pia kama ule udongo umechanganyikana, inaweza kubaini. Lakini pia hii mashine yetu inaweza kubaini kiwango cha tindikali kilichomo kwenye udongo, kwa sababu kiwango cha tindikali wataalamu wanasema soil pH, lakini hii mashine yetu inaweza kubaini ni kiwango gani, lakini pia inakubainishia ni kiwango gani kinatakiwa kuwemo kwenye udongo, lakini pia na kiwango kilichopatikana kwenye udongo na nini ufanye ili uweze kurekebisha au kuutibu udongo wako ili uweze kuzalisha vizuri, kwa sababu kiwango cha tindikali kikiwa chini au kikiwa juu na ya kiwango ambacho kilitarajiwa, maanake hata ungetumia mbolea za namna gani hautaweza kufanikisha. Ndio.
Na kwenye halmashauri ya Bukoba ya Bukoba DC ambako ndiko wewe ofisi yako ilipo pengine, na ule mnapokea wateja wengi kiasi gani ambao wanakuja kwa ajili ya hii zoezi la kupima udongo?
Ndio. Ndio. Kipindi cha nyuma wateja walikuwa wanakuja kwa uchache, lakini kwa sababu sasa hivi tumejikita katika kutangaza hizi huduma zetu kwamba serikali imetoa hivi vifaa kwa ajili ya kupima udongo, kupima afya ya udongo. Kwa hivyo tumejikita sana sana kuambia, kuhamasisha watu ili waweze kupima. Kwa hivyo tukiangalia kwenye Hili zoezi la Nane Nane hili watu wengi wamefika hapa kuweza kupata taarifa na kupata elimu kuhusiana na upimaji wa udongo. Kwa hivyo upimaji wa udongo, wakulima wana mwamko mkubwa sasa. Kwa hivyo tunatarajia baada ya Nane Nane hii watu wengi watakuja kupima afya ya udongo na kujua ni nini kilichopo kwenye udongo wao na namna gani waweze kuboresha na kuzalisha kwa wingi.
Kwa mkazi wa Bukoba DC ambaye anakutazama sasa hivi na pengine hakuwa anafahamu ofisi zako ziko wapi, unaweza ukampa taarifa hiyo?
Ndio. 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 Sisi tunapatikana Halmashauri ya Wilaya ya Bukoba vijijini, ambazo ofisi zetu ziko Bujunangoma Katerero. Kwa hiyo ukifika pale ofisi za halmashauri, idara ya kilimo, unauliza wapima udongo wao, unaweza kuwapata kwa urahisi na ukapatiwa huduma kwa haraka sana.
Okay. Hivi udongo mnampata shambani au abebe aje nao ofisini?
Kikubwa mtu anapokuwa na uhitaji wa kupimiwa afya ya udongo, tunawasiliana naye. Tunapowasiliana naye tunaenda kwenye shamba lake.
Okay.
Wataalamu wanaojua kuchukua zile sampuli kwenye ardhi yake wanachukua zile sampuli wanazileta kwenye maabara yetu, tunazipima. Tukishazipima tunampatia mkulima majibu. Ndio.
Kama pengine kuna kingine cha ziada ambacho kinahusiana na kupima udongo hujakizungumza wakati tunamalizia.
Kikubwa tunawashauri wakulima kabla ya kuendelea na shughuli za kilimo wapime afya ya udongo, kwa sababu kuna faida kubwa na inawapunguzia gharama zisizokuwa za lazima, kwa sababu unakuta mtu ananunua mbolea ambazo hazihitajiki kwenye shamba lake, lakini anaziweka kwenye shamba lake na mwisho wa mwisho hapati faida. Kwa hivyo
Na huduma hii ni bure.
asante. Kwa hiyo hizi huduma tunazitoa ni bure kwa sababu serikali sasa imeweza kununua hivi vifaa na kuvishusha ngazi ya halmashauri na ina mpango mzima wa kuvishusha hadi ngazi ya kata, ili sasa hao wakulima walioko huko vijijini waweze kupata hizo huduma hata ngazi ya kata huko kwa wataalamu walioko ngazi ya kata. Mpaka sasa hizi huduma zimetolewa ni bure ukilinganisha na kipindi cha nyuma huko, hizi mashine hazikuwepo ngazi ya halmashauri, hata mkoani humu zilikuwa zipo. Watu ambao walikuwa wanahitaji kupimiwa udongo walikuwa wanaenda ngazi ya kanda ya Ziwa. Vipimo vilikuwa pale Ukiriguru, lakini kwingine ilikuwa ni kule chuo cha SUA Morogoro. Kwa hivyo watu walikuwa wanapata tabu sana na walikuwa wanatumia gharama kubwa. Unakuta kupima sampuli moja haiko chini ya 500,000, lakini sasa serikali imeleta hivi vipimo ni bure kabisa. Wakulima tunawashauri waje wapimiwe afya ya udongo wao ili waweze kunufaika na kilimo.
Sisi tunakushukuru sana kwa huduma hii nzuri na nyingi.
Asante sana. Asante sana.